Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA, ambapo FIFA wameweza kuialika klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhudhuria kozi ya diploma ya uongozi, ambapo kozi hii inatolewa na shirikisho hili linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA. Tunakujuza tu kwamba klabu ya soka ya Simba ndiyo klabu pekee kutokea Afrika Mashariki ambayo imeweza kupewa mwaliko huu na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA, hii ikidhihirisha kwamba Simba kwa sasa ni miongoni mwa klabu ambayo inafuatiliwa kwa ukaribu sana duniani na shirikisho hili linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA. Ikumbukwe FIFA sambamba na CAF ndio walioanzisha mashindano makubwa ya African Super League kupitia rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani Gianni Infantino sambamba na rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Pitso Mosimane. Basi kwa upande mwingine hawa ndio walioanzilisha mashindano makubwa ya African Super League na Simba ndiye mwakilishi pekee kutokea ukanda wa Afrika Mashariki. Sambamba na hilo basi Simba bado wanaendelea kunufaika na matunda kutokana na jinsi ambavyo Simba wameweza kutengeneza mahusiano mazuri na FIFA. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA limeweza kuandaa kozi kwa ajili ya wale viongozi ambao wanaviongoza vilabu vikubwa duniani. Kwa hiyo Simba na wao pia wameweza kupata mwaliko huu kupitia shirikisho hili la mpira wa miguu duniani FIFA. Hakika Simba ni miongoni mwa klabu kubwa, klabu ambayo kwa sasa inafuatiliwa kwa ukaribu sana duniani. Tunathibitisha hili kupitia ukurasa wa Instagram na mitandao ya kijamii ya Simba Sports Club. Wameweza kuzungumzia kwa hiki ambacho Simba wameweza kunufaika nacho kwa kupewa mwaliko FIFA, ambapo Simba wameweza kusema hivi: mwenyekiti wa bodi Salimu Muhene amehudhuria kozi ya diploma katika uongozi wa klabu inayotolewa na FIFA, Diploma in Club Management, inayofanyika jijini Sydney, Australia, ambapo amepata nafasi ya kukutana na kuzungumza na rais wa FIFA Gianni Infantino kuhusu African Super League na ushiriki wa Simba kwenye michuano hiyo, lakini pia kuzungumzia mambo mengi yanayohusu maendeleo ya mpira wa miguu barani Afrika na hasa Tanzania. Rais Infantino amempongeza hatua kubwa ya maendeleo ya mpira wa miguu barani Afrika na zaidi Tanzania, lakini pia ameipongeza Tanzania kwa kazi kubwa ambayo inafanyika katika kukuza mpira, akifurahishwa zaidi Simba na vilabu vingine nchini chini ya usimamizi mzuri wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Kwa hiyo tunaona kupitia Gianni Infantino ameweza kupendezwa na jinsi ambavyo mpira unaendeshwa nchini Tanzania. Sasa mara baada ya Simba kulitamka hili kupitia kwa Salim Try Again mwenyewe, naye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare nasi picha akionekana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino sambamba na mkurugenzi wa maendeleo ya mpira wa miguu FIFA Ornella Desire Belila, na kuandika maneno yanayosema hivi: nimefurahi kukutana na rais wa FIFA Gianni Infantino pamoja na mkurugenzi wa maendeleo ya mpira wa miguu FIFA Ornella Desire Belila kujadili kuhusu Super League hapa Party Hat jijini Sydney, Australia. Majadiliano yamekuwa mazuri na jambo jema. Rais Infantino anaielewa vizuri Tanzania na ameahidi atakuwepo kwenye uzinduzi wa Super League ambayo itafanyika Tanzania. Tumezungumza mazuri mengi ambayo yanakuja nyumbani Tanzania kwa ajili ya mpira wa miguu. Tupo hapa Sydney kushiriki kozi ya diploma katika uongozi wa klabu inayotolewa na FIFA, Diploma in Club Management, lakini pia kufanya shughuli za mpira ikiwepo kujifunza namna mashindano makubwa yanaandaliwa kama kombe la dunia la wanawake ambalo linafanyika hapa Australia na New Zealand. Kama mnavyofahamu, Simba itashiriki African Super League, hivyo uzoefu huu utasaidia katika uandaaji wa sherehe za ufunguzi pamoja na michezo ya kimataifa iliyo mbele yetu. Huyu ni rais ama huyu ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Try Again akithibitisha kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kumpeleka kule basi ni namna ambavyo Simba itaweza kujiendesha na kuweza kuiandaa Simba bora na kuandaa maandalizi mazuri kwa ajili ya African Super League na mashindano ya kimataifa ambayo Simba watakwenda kuyaface. E bwana, nenda eneo la comment kama mwanafamilia ya Simba, taarifa za Simba kuweza kupewa mwaliko na FIFA. Je, ni kitu gani hasa kinavifanya vilabu vingine kuto kupewa mwaliko na FIFA? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni. Asante, bye bye.